Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Leo tarehe 20 mwezi wa pili 2025. Marehemu Panini Kerika alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 9 1983. Elimu. Marehemu alisoma katika shule ya msingi Endulen wilayani Ngorongoro mkoani Arusha ambapo alianza mwaka 1990 na kumaliza elimu ya msingi mwaka 1996. Mwaka 1999 alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya seminari Oldonyo Sambu mkoani Arusha na kuhitimu kidato cha nne mwaka 2002. Mwaka 2004 alijiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari ya wavulana Kilimanjaro na alihitimu kidato cha sita mwaka 2006. Mwaka 2006 alijiunga na mafunzo ya shahada ya maendeleo ya jamii katika Chuo Kikuu Iringa Tumaini na alihitimu mwaka 2009. Mwaka 2013 alijiunga na mafunzo ya shahada ya uzamili ya Chuo Kikuu cha Mzumbe na alihitimu shahada ya pili ya sayansi katika sera na maendeleo, yaani Masters of Science in Development Policy mwaka 2015. Kazi. Machi hadi Septemba 2006 alifanya kazi ya mkataba katika sekondari ya Anna Gamazo wilayani Karatu kwa cheo cha mwalimu. Julai mpaka Septemba 2009 alifanya kazi ya mkataba katika taasisi ya ujamaa ya Community Resource Team kwa cheo cha Field Officer. Marehemu Panini Kerika aliajiriwa kama afisa maendeleo ya jamii daraja la pili katika halmashauri ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora ambapo alihudumu hadi mwaka 2016 na alipandisha cheo kuwa afisa maendeleo ya jamii daraja la kwanza kutokana na utendaji wake wa kazi uliokuwa mzuri. Mwaka 2016 alihamishiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa Tabora kutokea halmashauri ya wilaya ya Urambo kwa cheo cha afisa maendeleo ya jamii mkoa, ambapo aliendelea na majukumu yake ya utumishi wa umma katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora hadi umauti ulipomkuta. Marehemu katika muda wake wa utumishi wa umma katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora alishika nafasi mbalimbali za uongozi na kushiriki katika vikosi kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuteuliwa kuwa mratibu wa chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii kanda ya kati kuanzia tarehe 8 Julai 2024 mpaka sasa. Alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa maafisa maendeleo ya jamii Tanzania Bara ambapo amehudumu kwa nafasi hiyo mpaka sasa. Mwaka 2024 Aliteuliwa kuwa mratibu wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na mwaka 2023 alishiriki katika kikosi kazi kilichoundwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI cha kuandaa mwongozo wa utoaji wa mikopo ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, katika utumishi wake amekuwa mfano wa kuigwa na watumishi wenzake. Alikuwa mcheshi, mchapakazi na alijituma kwa kazi yoyote ile aliyopangiwa kufanya. Uongozi na watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora pamoja na taifa kwa ujumla, daima tutakumbuka marehemu Panini Kerika kwa mchango wake mkubwa katika kulitumikia taifa. Kwetu sisi tumepoteza kaka yetu, ndugu yetu na mfanyakazi mwenzetu, na itachukua muda kumsahau. Ndoa. Panini Kerika alifunga ndoa na Bi Mariam Emmanuel Lemunga tarehe 19 mwezi wa 12 2009 katika kata ya Endulen mkoani Arusha, na marehemu ameacha mke na watoto wanne. Kifo chake. Marehemu Panini Kerika alifariki ghafla usiku wa tarehe 19 mwezi wa pili 2025 mara baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete. Sababu za kifo ni kiharusi, yani stroke, ambayo ilisababisha kupaliwa na kupata changamoto ya kupumua, kitaalamu inaitwa aspirational pneumonia. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mahala pema peponi. Haki za marehemu zitalindwa mara baada ya taratibu za mirathi zitaandaliwa mara baada ya taratibu za mirathi kukamilika. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Kwanza kabisa, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu na kwa niaba ya wafanyakazi wa Caritas Tabora, ambapo Panini alikuwa ni mjumbe wa bodi ya Caritas, na kwa niaba ya Baba Paroko ambaye Panini alikuwa ni muumini wake, napenda kuwapa pole ninyi nyote na hasa upande wa familia, poleni sana. Tukirudi katika tafakari yetu ya siku ya leo, mara nyingi tunapopatwa na msiba kama namna hii, sisi tunaobaki lazima tutafakari juu ya maisha yetu. Mwenzetu amekwisha maliza safari yake. Sisi tunaobaki lazima tuangalie na tujifunze, mwenzetu aliishi vipi na ameondoka namna gani. Juzi alinipigia simu mida ya jioni na akaniomba ombi fulani ambalo nadhani ofisi ya mkuu wa mkoa inafahamu. Kuna shughuli inafanyika Nzega katika ofisi ambayo alikuwa anaisimamia. Nikamwambia naomba uniandikie barua ili hiyo barua inisaidie kutoa maelekezo. Badala ya kupata barua, jana nikapata taarifa kwamba amefariki. Kifo cha ghafla kinahuzunisha na kusikitisha na kuogofya, lakini kama mtu kaugua, anapofariki mnakuwa mmekwisha anza kuzoea, kidogo kidogo linavumilika, lakini la ghafla huwa ni gumu kulipokea. Haya yote yatufunze sisi ambao bado tuko hapa duniani, tujifunze. Lakini cha msingi ambacho ningependa tutafakari siku ya leo ni juu ya jambo moja, ukweli wa jambo moja, kwamba maisha ya mwanadamu Yanaendelea baada ya kifo. Panini tunaona amefariki, lakini anaendelea kuishi. Mwili tunauzika kaburini, roho yake itaendelea kuishi mpaka siku ile ya ufufuo, ambapo roho na mwili ndipo vitakavyoungana. Na hiyo ndiyo maana ya ufufuo. Na maana ya kifo ni roho na mwili kutengana. Kumbe anaendelea kuishi katika roho. Kumbe uzima wa wanadamu haupotei, ila unageuzwa tu. Na hivyo tunaendelea kuishi hata baada ya kufa. Na maisha ya mwanadamu hayaishi kaburini, yanaendelea hata baada ya kaburi. Na katika somo letu la Injili nililolisoma, ile sehemu ya mwisho kati ya wale wevi wawili, yule aliyeomba msamaha na kumwomba Kristo amkumbuke katika ufalme wake, na Yesu akamwahidia pale pale kwamba leo hii utakuwa mahali pema peponi pamoja nami. Lakini kilichotokea pale, walivyoona hawafi, wakamwomba Pilato, wakaenda wakavunja miguu yao, wakaharakisha kifo ili wafe kabla ya Sabato, halafu wakazike miili yao. Na ndivyo hivyo ilivyofanyika. Lakini Kristo alimwahidia mbingu, maisha ya peponi. Maana yake ni nini? Maana yake alikufa, roho yake ikaendelea kuishi. Hali kadhalika katika somo la kwanza kwamba heri wafao katika Bwana, na kwamba matendo yao yataambatana nao, kwamba watabaki wanaishi kwa matendo yao kati yetu, na tutawakumbuka na watabaki mioyoni mwetu, hata kama kaburi lao tutaliona, watabaki wanaishi. Kwa hiyo hii itufunze tunapoishi leo hii, tujue kwamba kuna maisha baada ya maisha. Tuishi namna gani? Tuishi ili matendo yetu yaambatane na sisi. Sasa sio matendo yale ambayo hayastahili, ni yale matendo ambayo yanabaki kwa watu. Tujifunze ili tutakapoondoka hapa duniani tuache jina, tuache matendo ambayo yatafuatana na sisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo kama mnavyoelewa ni pengo kubwa sana kwa serikali kwa msiba huu. Lakini pia ni yeye alikuwa anasimamia pia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na kijana wangu anaitwa Mpangala. Yuko wapi Mpangala? Mpangala walikuwa wanashirikiana pamoja. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa serikali. Jambo la msingi sana tuungane pamoja tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na kuiweka mahali pema peponi. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sisi ofisi ya mkuu wa mkoa ndio wafiwa wa Bwana Panini, ndio msibani wa kwetu. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa rambirambi. Tutatamka rambirambi kule Arusha tutakayo kiasi ambacho tutakuwa tumekipata. Lakini sasa hivi nitamkabidhi mama rambirambi kutoka kamati ya usalama ya mkoa ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Na tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Maandalizi yote mnayoyaona ni kwa usimamizi wake, kwa sababu ndiye mwenye mkoa na ana upendo mkubwa sana kwa watumishi, na ndio sababu amejumuika na sisi hapa. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati huo nitaenda kukabidhi hii rambirambi.
Sisi kama binadamu hatuna budi kuhuzunika inapotokea mwenzetu ametutoka katika hali kama hii, lakini pia Mafundisho yanatuelekeza tusihuzunike sana, tufurahie mwenzetu ametangulia mbele ya haki, lakini kibinadamu kufurahia sio rahisi sana. Yapo makabila, mimi kwetu sisi Wakuria, yapo makabila kama Wajaruo, inawezekana wapo hapa, wao hii ilikuwa ni sherehe kubwa sana, hautakuta analia hata mmoja. Kuna ngoma, ng'ombe zinachinjwa, na mwili huu sisi kwa mujibu wa ratiba ya rasi aliyoitoa kwa kushirikiana na ndugu na jamaa, inaonekana atazikwa Jumamosi, unless labda ikatokea vinginevyo. Lakini wenzetu kabila hilo nililolitaja na mengine yanayoshabihiana, wala mpaka sasa hivi yani kusingekuwa na wazo la kuwaza lini watazika, angeenda kuhifadhiwa. Wangeweza kuwaza lini atazikwa baada ya mwezi, sherehe ingeendelea. Lakini hizo zote ni tamaduni kama alivyotufundisha hapa baba paroko, baba padri ametolea somo zuri sana. Lakini pia katika jamii hizo hizo, maana ndizo zilizotukuza, zimetulea kama ulivyosema baba padri, na zimetupa funzo kubwa na kutuelekeza mambo mengi mazito. Akifa baba kama huyu kwetu, angekufa baba, mama angerithiwa. Na mfano mzuri mimi hapa, kwa maana nisema mengine hatuna budi kuhuzunika, lakini mengine lazima tuseme ili tutoleane mafunzo. Mimi baba yangu alifariki nikiwa na miezi 3 tu. Sasa mama Mhaya, baba Mkuria, Wakuria wanarithi. Mama kwao utaratibu huo haupo, kwa alikataa kupewa mume mwingine. Alipokataa, manake jamii ile haikuweza kumuelewa, na tabia za Kikuria enzi hizo miaka ya 86, kama leo bado mnawasikia sikia na mambo fulani fulani hivi, kipindi hicho ilikuwaje? Kwa hiyo ilibidi ili ajisevu, manake akimbie tena kwa kutoroka. Kwa hiyo mimi niliachwa nikiwa na miezi 3. Sikuwahi kumuona mama yangu mpaka namaliza chuo kikuu. Kwa hiyo nyie ndugu zangu wa Masai, inawezekana sijui, lakini msije mkamsumbua mama huyu. Jamii imestarabika sana, mumtunze aweze kulea familia, msije mkaenda kumvuruga ashindwe kulea watoto alioachiwa na mume wake. Tumepokea salamu za rambirambi nyingi, ikiwemo ya Baba Askofu Kardinali Protas Rugambwa, ametutumia salamu ya rambirambi kama ofisi, lakini tumetumiwa salamu za rambirambi na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima. Wote hao wanaipa pole sana familia, lakini wanakupa pole sana mama mfiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki.
Andika.
Ni heri watu wafofao katika Bwana tangu sasa.
Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki,